You know why we need to acknowledge the Holy Spirit in our life?
Unajua kwa nini tunapaswa kumtambua Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu?
You know why we need Him in our life?
Unajua kwa nini tunamhitaji kwenye maisha yetu?
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya jambo moja.
There is no way we can communicate with God.
Hakuna namna tutaweza kuwasiliana na Mungu.
There is no way we can know how to pray
Hakuna namna tutaweza namna gani ya kuomba
without the guidance of the Holy Spirit.
pasipo mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Effectively, prayer
Maombi ya kumaanisha
is a prayer that is led by the Holy Spirit.
ni maombi yanayoongozwa na Roho Mtakatifu.
By nature, before being born again, we do not know how to pray.
Kwa asili kabla hatujaokoka hatukujua namna ya kuomba.
And why we accept Jesus?
Na kwa nini tumemkubali Yesu?
Because we needed another power
Kwa sababu tulihitaji nguvu nyingine kutusaidia sisi
to help us to live this unsinful life.
kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What do I mean unsinful life?
Namaanisha nini ninaposema maisha ya kutokuwa na dhambi?
Sinful life is beyond human being understanding.
Maisha ya dhambi yapo zaidi ya mwanadamu.
As I said, what is a great sin
Kama alivyosema, dhambi kubwa ni hipi kwa mwanadamu?
to a human being? Living without acknowledging God.
Kuishi pasipo kumtambua Mungu,
Living without knowing God.
kuishi pasipo kumjua Mungu.
Praise the Lord. That is a great sin.
Msifu Mungu, haleluya. Hiyo ni dhambi kubwa.
That's why for those who they are in Christ,
Ndio maana kwa wote ambao wako ndani ya Yesu hawahukumiwi.
they cannot be condemned. Why?
Kwa nini?
Because Jesus is guiding them.
Kwa sababu Yesu anawaongoza wao.
Praise the Lord. So in order us as a human being to have assurance of tomorrow,
Msifu Mungu, haleluya. Kwa ili kwamba sisi wanadamu tuwe na uhakika wa kesho,
we need to have relationship with God.
tunahitaji kuwa na mahusiano na Mungu.
And there is no way we can have relationship with God
Na hatuna namna tunaweza kuwa na mahusiano na Mungu
without having relationship with the Holy Spirit.
pasipokuwa na mahusiano kwanza na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why the Bible is telling us God is acknowledging those who carry Holy Spirit
Ndio maana Biblia inatuambia Mungu anawatambua wote waliombeba Roho Mtakatifu kama watoto wake wazuri.
as his beautiful children. Why?
Kwa nini?
Because a man who is not led by the Holy Spirit,
Kwa sababu mtu mwanadamu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu
how can he know where he's going?
anawezaje kutambua anapoenda?
It is impossible.
Haiwezekani.
He's the best leader.
Yeye ni kiongozi bora.
The Bible is telling us from Genesis, the book of Genesis there, when God, he was creating the world,
Biblia inatuambia kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anauumba ulimwengu,
before speaking the word,
kabla ya kutamka neno,
he sent Holy Spirit
alimtuma Roho Mtakatifu
to sit on upon the sea.
kukaa juu ya vilindi vya maji.
Praise the Lord. He sent the Holy Spirit.
Alimtuma Roho Mtakatifu.
So nothing was made on earth
Kwa hakuna kilichoumbika kwenye dunia pasipo Roho Mtakatifu.
without the Holy Spirit. So our word before God is useless
Kwa maneno yetu mbele za Mungu si kitu kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu nyuma ya maneno.
if there's no power of the Holy Spirit behind. Our prayer before God is useless if there's no backup of the Holy Spirit.
Maombi yetu mbele ya Mungu si kitu kama hakuna kusaidiwa na Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit, he knows the effectively prayer that can make you to communicate with God.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua maombi sahihi ya kuwasiliana yanayokuwezesha kuwasiliana na Mungu.
We don't know how to pray.
Hatujui namna ya kuomba kwa asili.
By nature, we don't know how to pray.
Hatujui namna ya kuomba kwa sababu sisi wote tunajua tulipotokea.
All of us, we know where we are coming from. Still the same people.
Bado sisi tupo ni watu wale wale
If we cannot acknowledge the Holy Spirit in our life.
kama hatutatambua uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Just by saying, Holy Spirit, I acknowledge that you are a good messenger of my heavenly Father.
Kwa kusema tu Roho Mtakatifu, ninakutambua kwamba wewe ni mjumbe mzuri kwa babangu wa mbinguni.
Holy Spirit, I don't know where you are, but I believe
Roho Mtakatifu, sijui uko wapi, lakini naamini uko hapa duniani.
you are here on earth. Holy Spirit, I don't know how to pray.
Roho Mtakatifu, sijui namna ya kuomba, niongoze, nifundishe, napambana,
Guide me. Teach me. I'm struggling. I need to know the will of God.
nahitaji kuyajua mapenzi ya Mungu, nahitaji kujua mapenzi ya Mungu.
I know the will of God. And there is no way you can know the will of God without being guided by the Holy Spirit.
Na hakuna namna unaweza kujua mapenzi ya Mungu pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu.
It is all the Holy Spirit can know the will of God upon your life.
Ni Roho Mtakatifu tu anayejua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Nobody. Praise God. It's all the Holy Spirit.
Msifu Mungu, haleluya. Ni Roho Mtakatifu pekee.
And by the way, He will reveal the will of God in you free without charging.
Hata hivyo atayafunua mapenzi ya Mungu kwako bure pasipo kudai chochote.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But are we acknowledging Him?
Lakini je, sisi tunamtambua?
Do you want your life to change?
Je, unahitaji maisha yako yabadilike?
Do you want to see your destiny?
Unahitaji kuiona hatima yako?
There is no way you can know your destiny
Hakuna namna utaijua hatima yako kama huyajui mapenzi ya Mungu.
if you don't know God's will. The will of God is the destiny of man.
Mapenzi ya Mungu ni hatima ya mwanadamu.
He said, Jesus, let your kingdom come.
Alisema Yesu, acha na ufalme wako uje.
Let your kingdom come and your will be done.
Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe.
Praise God. Let your kingdom come and your will be done.
Sifu. Acha ufalme wako uje Na mapenzi yako yatimizwe.
Praise God. So the kingdom of God came through Jesus.
Msifu Mungu, haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu umekuja kupitia Yesu.
Through Jesus, the kingdom of God is here.
Kupitia Yesu. Ufalme wa Mungu huko hapa.
But about the will of God, now it's the work of the Holy Spirit.
Lakini kwenye swala la mapenzi ya Mungu sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Let your kingdom come on earth.
Ufalme wako huja hapa duniani.
But after your kingdom to come,
Lakini baada ya ufalme wako kuja,
we need now your will to be done in our life.
sasa tunahitaji mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yetu.
So it's not about the kingdom to come.
Sio swala la ufalme wa Mungu kuja.
Yes, you may be a son of king
Ndio. Unaweza ukawa mwana wa mfalme
and you are blind and you don't know, you don't have future.
na ukawa kipofu usijue kesho.
Praise hallelujah. So it's not about the kingdom of God on earth.
Msifu Mungu, haleluya. Kwa sio swala la ufalme wa Mungu hapa duniani.
It's about knowing the will of God when you are still on earth.
Ni swala la kuyajua mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani.
The kingdom of God already came through Jesus.
Ufalme wa Mungu tayari umekuja kupitia Yesu.
And all of us, we know Jesus is the King of Kings, Lord of Lords.
Na sisi sote tunajua Yesu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na kila goti litapigwa.
And every knee shall bow down. It's not about every knee shall bow down.
Sio swala la kila goti kupigwa.
It's about God. I want to know your will on earth.
Ni swala la Mungu, nataka kujua mapenzi yako hapa duniani.
I want to know your will on earth.
Nahitaji kuyajua mapenzi yako hapa duniani.
I don't want to live like a dog.
Sihitaji kuishi kama mbwa.
I don't want to live like a cow.
Sitaki kuishi kama ng'ombe.
I don't want to live like a maybe, I mean God.
Sitaki kuishi kama mbuzi.
I don't want to live like a vegetable.
Sitaki kuishi kama mboga mboga.
I want to know your will because I know your kingdom is here on earth.
Nahitaji kujua mapenzi yako. Kwa sababu najua ufalme wako uko hapa duniani.
Because the Bible is telling us Jesus is the King of Kings.
Kwa hiyo Biblia inatuambia Yesu ni mfalme wa wafalme hapa duniani.
We're here on earth. Here on earth.
Hapa duniani.
He revealed himself to us that he himself is a king of all kings on earth.
Amejifunua yeye mwenyewe kwetu kwamba yeye mwenyewe ni mfalme wa wafalme wote hapa duniani.
We are praising and worshiping him and praising him.
Tunamwabudu na kumsifu.
While we praise him, we acknowledge that the kingdom of God already came on earth
Tunamsifu. Tunamsifu. Tunatambua sababu ufalme wa Mungu tayari umeshakuja duniani kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. But why are we benefiting through the kingdom of God?
Lakini sisi tunapata faida gani kupitia ufalme wa Mungu?
Okay, the kingdom is also the kingdom without getting benefit from that kingdom.
Sawa. Ufalme sio ufalme kama hatupati chochote kupitia ufalme.
What can I say kingdom?
Huo sio ufalme.
You cannot serve the king and remain the same.
Huwezi ukamtumikia mfalme na ukabaki kama ulivyo.
But there's the principle of praising the king.
Lakini kuna kanuni za kumsifu mfalme.
Praising the king.
Za kumsifu mfalme.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The kingdom already came
Ufalme tayari umekuja kupitia Yesu.
through Jesus.
Ndio.
What are we benefit?
Sasa tunapata faida gani?
We are living on earth.
Tunaishi hapa duniani.
What did we benefit?
Tunafaidika nini?
What do we benefit?
Tunafaidika nini?
Already.
Tayari.
He said, I am the way, truth, and life.
Alisema, mimi ni njia, kweli na uzima.
It is true. You are the way, truth, and life.
Ni kweli. Yaani njia, kweli na uzima, lakini tupo hapa duniani.
We are on earth. The will of God matters.
Mapenzi ya Mungu yanajalisha.
Oh, in the king, yes.
Ndio ufalme, ndio.
He's not only king in heaven, even king on earth.
Sio tu mfalme mbinguni, ni mfalme pia hata duniani.
As all of us we know.
Kama sote tunavyojua.
There is no you can be close with a king and remain the same.
Hauwezi ukawa karibu na mfalme na ukabaki kama ulivyo.
But what matters, you cannot remain the same if you know how to live with a king.
Lakini kinachojalisha, huwezi ukabaki kama ulivyo kama hujui kuishi na mfalme.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.